Ningependa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jenerali Mwamunyange, CDF mstaafu, kwa kumaliza kazi yake salama na kwa uzuri zaidi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwamunyange. Unajua, unapofanya kazi nzuri huonekana. Umekuwa mkuu wa majeshi, muda wako ukaisha, ukaongezwa, muda ukaisha tena ukaongezwa, ukaisha tena, mimi nikaja nikakuongeza. Sasa ilifikia mahali kama alivyozungumza Rais wa Zanzibar, tungeongeza, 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 wangetokea wengine wakawa na kuombea kufa. Sasa ili kusudi maombi ya namna hiyo yasitokee, tuliona angalau mzee wetu kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya, basi upumzike, lakini tunakumbuka kazi zako nzuri ulizozifanya katika jeshi la wananchi, heshima ya majeshi yetu. Na ninaposema majeshi yetu, maana yake ni majeshi yote, majeshi yote ya ulinzi yamekuwa na heshima kubwa sana, si hapa tu Tanzania, bali hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya Watanzania wote napenda nikushukuru sana wewe kwa kazi nzuri uliyoifanya katika kipindi chako ukiwa mkuu wa majeshi. Tutaendelea kukuombea na kukutakia mema wewe na familia yako mahali utakapokuwa, lakini utambue kwamba sisi Watanzania tutaendelea kukukumbuka pamoja na wastaafu wengine wa majeshi mbalimbali ambao wamelitumikia taifa hili katika kipindi chao cha uongozi. Napenda nikuhakikishie kwamba tumetambua kazi nzuri ulizozifanya, lakini katika kutambua hilo ndiyo maana umewalea vizuri waliokuwa chini yako, ndiyo maana wameweza kushika nafasi hiyo uliokuwa nayo. Kwa hiyo tunakupongeza sana Jenerali mstaafu Mwamunyange, na Mungu akubariki na akujalie katika maisha yako yote. La pili, napenda niwapongeze ninyi wateuliwa wa leo. Ninafahamu sisi viongozi saa nyingine unapotaka kuteua kitu au mtu huwa kuna kazi kubwa, na hasa unapoona mameja jenerali wote wapo na wote wana sifa za kufanana, na ukiwaangalia machoni wote wanaitaka hiyo nafasi, na wote hawana ubaya, na ukiangalia CV zao zote ni nzuri. Kwa kweli huwa ni wakati mgumu. Nilipokuwa nikienda kwenye mkutano wa OAU, Jenerali mstaafu Mwamunyange aliniambia, unajua mzee, siku zangu zinaisha tarehe 31. Sasa ninafanyaje? Naomba uteue anayekuja. Nikasema sasa, ilikuwa nafikiri tarehe 25 au 24 siku naondoka. Nikasema sasa nikiondoka leo nikiteua tarehe 24 na wewe unastaafu tarehe 31, Si wataanza kusema nimekutumbua, kwa sababu Watanzania wanajua kubadilisha maneno kweli. Wataanza kusema fulani atumbuliwa kabla ya muda wake haujafika, na hiyo ndio itakuwa story. Lakini nikamwambia pia, sasa mimi nasafiri, ninayekujua ni wewe, ninayemteua simjui. Sasa nikishateua ambaye simjui, hizi siku hizi nne hizi zitakazokuwa zimebaki hizi hapa. Kwa hiyo nikamuomba mzee, wewe endelea tu mpaka nitakaporudi. Lakini nikiwa Ethiopia, katika kuonyesha kwamba hizi nafasi hata nchi nyingine zinahitaji kujua, nikawa naulizwa nani atakuwa mkuu wa majeshi, nani atakuwa mkuu wa majeshi? Na wanaoniuliza ni wa nchi nyingine, wala sio wa Tanzania. Nikajua kumbe hii nafasi inaangaliwa na watu wengi. Lakini napenda niseme tu kwamba niliporudi, kwa kushauriana na wenzangu na vyombo vingine, tumeweza kukuteua Jenerali uwe CDF pamoja na Luteni Jenerali Mwakibolwa kuwa Chief of Staff. Lakini pia tumeweza kukuteua kamishna wa magereza pamoja na mabalozi. Najua Meja Jenerali Mena ambaye leo lazima tuanze na balozi Meja Jenerali Meena.